Mtazamaji wa Bongo5, tuko hapa Mlimani City katika uzinduzi wa movie ya Nipe Changu ya Bwana Duma, na hapa tumekutana na dada yetu Esha Buheti. Unamjua nahisi bana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Kama kawa, umependeza sana eh.
Kama fresh. Kweli? Asante.
Esha, dada Esha, hebu naomba tuongelee kidogo kuhusiana na projekti zako unazoziendesha kabla tujaingia kwenye movie kidogo.
Ndio.
Umekuwa ni mtu ambaye unajishughulisha na kazi za kijamii, nikimaanisha chakula, hasa chakula.
Ndio.
Wengi wanakujua kama unafanya biashara ya chakula, ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Labda unaweza kutuambia ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye biashara yako?
Changamoto ni nyingi, kila biashara ina changamoto. Muhimu ni kwamba najua jinsi gani ya kudeal nazo. Cha kwanza, unajua chakula kina lawama. Mtu hata umridhishe vipi still bado atalaumu. Lakini hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Saa ingine unaweza, mfano mtu anatoa oda. Maana mimi napika by order. Mtu anatoa oda, mimi nahitaji chakula, niko Mlimani City, sawa, usafiri unalipia, haina neno, shilingi ngapi? Shilingi fulani. Sawa, dereva anatoka mpaka kule, akifika kule mtu kazima simu. Kwa hiyo chakula kinarudi, ukute tayari ushakipakua, umekichanganya, then dereva yule aliyoenda kule inabidi nimlipe mimi, maana kule simu kishazimiwa, umeelewa? Kwa hiyo yani changamoto ni nyingi sana, lakini hiyo ni changamoto ambayo yani inanisuuza, yani inaniuma kiukweli. Hamna kitu sipendi kama mtu ambaye haheshimu kazi ya mwenzie. Mimi nawaheshimu, na ndio maana mimi ukinikuta pale niko radhi hata niwe natumwa. Natumwa niondolee vyombo, desha nataka maji, mimi naenda nachukua maji nawapa. Kwa hiyo ni hicho kitu kinaniuma sana ninapoona mtu haheshimu kazi yangu, anajaribu labda kutaka kuniangusha, yani anafanya kitu ambacho anajua sasa hiki nitamwangusha Esha.
Okay.
Yeah.
Tukiongelea sasa kuhusiana na hii kazi yako ya chakula. Tayari umeingia kwenye ujasiriamali. Nikizungumzia ujasiriamali maana biashara kama hiyo ya chakula. Labda tutegemee kuona kitu kingine kutoka kwa Dada Esha.
He, kumbe hujui na saluni ya nywele.
Wow.
Yeah, mbona nisha na launch soon tu, nasubiria tu bango liwe tayari.
Uko wapi?
Iko Kinondoni Manyanya. Mbona nilijaribu kuposti baadhi ya video na watu wangu wengi niliowasuka ni watu wenye majina na watu wa kawaida. Yeah. Iko hapo Kinondoni Manyanya, na chakula inaitwa Buheti House of Food, na huku inaitwa
Waambie kabisa iko wapi, wajue.
Buheti House of Food iko Kijitonyama, then na Buheti House of Beauty ambayo ndio hiyo saluni iko Kinondoni Manyanya. Sorry, ya chakula iko Kijitonyama.
Tunajua wewe ni mtu wa karibu sana na Alikiba.
Jamani.
Tunamaanisha, anyways, tunamaanisha kwamba wewe ni Team Kiba. Yaani hiyo ndio inavyojulikana mtaani. Alafu kuna posti yako ambayo umeiposti, umemposti Hamisa Mobetto, umesema ni mteja wangu mdogo mdogo. Something like that.
Sijasema mteja wangu mdogo mdogo. Nimesema huyu ni mdogo wangu, rafiki yangu, kipenzi changu ambaye huwa ananisapoti mara nyingi sana.
Kipenzi changu.
Wapo wengi. Wapo wengi sana. Watu wangu wa mwanzo kabisa walioanza kunisapoti kabla, yani kipindi hicho mimi namfuata mtu nyumbani namsuka. Alikuwa Irene Uwoya, akaja marehemu Masogange, dadangu Riyama amekuwa yani tena yule yani ndio hata sitaki kuongea sana.
Riam.
Then Hamisa, yes, Dariama sana sana. Hata mwisho jana mimi nilikaa saluni mpaka saa 6 nilikuwa naye, nikamtengeneza pale then akaondoka. Yeah.
Okay, tukiongelea katika issue za kibiashara in general katika sanaa, watu wengi sana kumekuwa na competition kati ya hizi timu mbili ambazo nimezungumzia, kwa mfano timu Alikiba, timu Diamond. Unahisi labda ni hamna maneno yote ambayo labda unawapokea kuhusiana na kumposti Hamisa? Unajua Hamisa huko upande wa pili, upande wa Diamond.
Natukanwa sana. Sengine nikiingia DM nakuta maneno, lakini mi mtu mzima. Unajua sometimes mambo ya mtandao nayachaga kule kule, kwa sababu najiuliza huyu anayenitukana simjui, yeye ananijua lakini mimi simjui. Sasa nitakasirika, wewe utakasirika kutukanwa na mtu ambaye humjui?
Hapana, unaweza kukasirika.
Hata kumuona humuoni, zaidi ya kuona maandishi meusi tu pale kwenye simu. Yeah, mambo ni mengi, sio Hamisa tu, hata nikimpostigi Kiba maneno, lakini uzuri ni kwamba tunaenda hivyo hivyo, Mungu nisaidie, maisha yanaenda, ndio binadamu tulivyo.
Kiba tena. Okay. Sasa katika biashara yako inakuathiri vipi? Kwa sababu tayari yani umejichukulia mashabiki ambao wanajulikana ni wa timu Kiba. Timu Mondi inahisi kwenye mambo ya biashara hawakuungi mkono au inakuwaje?
Sasa mbona nani Esma ndo mteja wangu namba 1 kwenye chakula?
Really?
Wallahi wa billahi, karibia Ramadhani, nusu mzima Ramadhani, Esma, Petit wote hadi kina mama nani, mama Dangote.
Bwana nishapelekea vitumbua sana.
Diamond kama Diamond?
Sijabahatika kuona naye, lakini hata yeye akinituma, akihitaji kunituma fine, kwa sababu mimi pale nautoa uesha na utimu, naingia kazini kama mfanyakazi. Yeye akisema bwana mimi nataka leo nisonge ugali, nitamsongea. Si ni mteja? Ina maana mimi nichague. Basi ingekuwa ni hivyo, mimi Esma alivyokuja ningemwambia no, chakula kimeisha. Siko hivyo, mimi kwenye biashara ujinga ujinga nitaweka pembeni. Kwanza nimechange. Esha yule wa zamani si wa sasa hivi. Nimegundua kitu, kadri familia inavyoongezeka na akili inazidi kutanuka.
Inazidi kukua. Okay, tuongelee kidogo kuhusiana na rafiki yako. Tunajua Alikiba amechange. Of course wewe ni mshauri wake pia wa karibu. Alikiba yuko kwenye mpira, yupo kwenye music. Labda wewe kama mshauri wako, je, kumshauri labda kwamba anaweza akapata, anaweza kimoja kikamponyoka kwa sababu mshika mawili moja mponyoka?
Yule sio mtoto mdogo. Yule ni mtu mzima na ana maamuzi yake, basi tumwache tu mwenyewe.
Ushawahi kumshauri kuhusiana na hiki?
Hasa naanzaje kumwingilia kwenye maisha yake? Yeye anasubutu hata kunishauri kitu? No, yani sisi ni kusapotiana, tunapohitaji kumsupport tunamsupport. Kwenye kuambizana ukweli tutaambizana, lakini sitaki kumshikia bango. Yule si mtoto mdogo.
Ashawahi kukuambia kuhusiana na hiki?
Tuliongea kidogo siku ya harusi ya Zabibu. Nikamwambia like seriously wewe unaenda kwenye mpira? Akaambia niache bwana. Akacheka basi akaisha. Yeah. Mimi namsupport, yani niko kwa ajili ya kumsupport Kiba. Yeah.
Okay, Binafsi unajua taarifa zilizopo kwamba anaumwa. Unajua anaumwa, yuko South Africa, labda hali yake ikoje mpaka sasa kama mtu wake wa karibu?
Sifahamu, ila nilisikia tu bado anaumwa basi. Nilisikia tu akiongelea siku ya harusi ya Zabibu kidogo basi.
Nani alikuwa anaongelea?
Sijui, sikumbuki, nahisi sijui ilikuwa ni wenye, yani sikumbuki, nilimsikia tu mtu alisema kwamba saingia sauti inakuja inapotea. Akijaribu kuongea sauti inakuja inapotea. Si vizuri kumtaja. Yeah.
Yeah, sure, lakini tunataka tujue tu alivyomalizia kwamba hali yake anaendeleaje sasa hivi.
Sasa mi sio msemaji bwana wa hayo mambo.
No, tunataka.